Yes, hebwana, hatimaye penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen limeota mbawa, nikimaanisha kwamba wawili hawa wote wawili kwa sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba wawili hawa wote wamepigana block, yani kwamba Harmonize kampiga block Posh Queen, lakini pia Posh Queen kampiga block Harmonize. Nini kinaendelea kwenye huba la Makonde? Nikimaanisha Harmonize na Posh Queen. Japokuwa wawili hao juzi tu walisherehekea kilele cha Yanga pamoja. Sasa ninavyokuambia kwamba wamepigana block kwenye mtandao wa Instagram, yani si Harmonize wala Posh Queen alimwacha mwenzake salama. Si hivyo tu, Harmonize amefuta picha zote za Posh Queen na Posh amefanya hivyo hivyo kupitia mtandao maarufu wa Instagram. Hii si kawaida kwa wapenzi kufanyiana hivi, jambo ambalo limezua maswali mengi kwa wafuasi wao juu ya uwepo wa amani kwenye penzi hilo. Lakini kama unakumbuka kwamba siku ya kilele cha Mwananchi Harmonize aliweza kuzungumza maneno kusema kwamba haamini kwamba katika hiki kilele cha wananchi kuna warembo. Pengine kwamba ndio sababu ambayo imepelekea Posh Queen yeye kuamini kwamba Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akiwa na tamaa, that's why akaona kwamba siku ya kilele cha wananchi cha Yanga basi kuna warembo zaidi. Na ukienda katika peji mbalimbali za Instagram unaona kabisa kwamba Harmonize pamoja na Posh Queen wametrend kinoma zaidi, huku taarifa zikisema kwamba kila mtu amtaki mwenzie, yani kwamba wamechoshwana, na pengine labda tunadhani kwamba ujio wa DJ7 umesababisha Harmonize pamoja na Posh Queen kuweza kuachana. Tunadhani kwamba kwa sababu tumeona katika kilele cha Mwananchi nikimaanisha kwamba DJ7 alikuwepo pale akipiga ngoma za Harmonize, lakini sasa kitu ambacho sasa hivi tunaona bwana ni kwamba hawa watu wawili sasa hivi tayari wameblokiana katika page zao za Instagram, yani kwamba kila mtu amemwacha mwenzie, nikimaanisha kwamba kila mtu amemkataa mwenzie, si Harmonize wala si Posh Queen, kila mtu amepiga block kwa mwenzie. It's like kwamba yes bwana, kila mtu awe na maisha yake. Nadhani kwamba ndio maamuzi ambayo wao wameona. Ukienda katika page ya Harmonize utaona picha zote ambazo alipiga na Posh Queen na akaweza kuposti katika mtandao wake wa kijamii, basi ameweza kuzifuta zote. Lakini hata hivyo, kwa mwanadada Posh Queen mrembo, naye amefanya hivyo hivyo, ameweza kufuta picha zote ambazo ameweza kupiga na Posh Queen, yani amepiga na Harmonize. Ukienda pale katika upande wa Instagram ukiandika Harmonize, watu ambao Harmonize wamemfollow basi Posh Queen hayupo, lakini pia katika watu ambao Harmonize amewafollow Posh Queen hayupo, yani kwamba kila mtu ameweza kumblock mwenzie. Pengine kwamba wewe unadhani ni nini sababu ya hii yote kuweza kutokea, ama kauli ambayo Harmonize ameweza kuizungumzia haswa katika kilele cha Mwananchi kusema kwamba katika kilele cha Mwananchi kuna warembo wazuri, ama urejeo wa DJ7 umeweza kupelekea wawili hawa kuweza kuachana, ama Harmonize ameamua bwana, ngoja aachane na mapenzi na aweze kurudiana na DJ wake. Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba kuwepo kwa Posh Queen hakujamuongezea kitu chochote Harmonize, zaidi ya Harmonize kuweza kubweteka katika mapenzi na kusahau kazi yake ya muziki, na ndio maana inapelekea katika kazi zake baadhi kuonekana ni kazi za kawaida. Yote ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Pengine wewe shabiki wa Top Mastory ama shabiki wa Top Level ama shabiki wa Harmonize ama shabiki wa Posh Queen, una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho tumekiona? Pengine komenti yako iko wapi? Wewe upo upande gani kwa Harmonize kuamua ku block Posh Queen, ama wewe upo upande wa Posh Queen kuamua kumblock Harmonize? Mimi ninachotaka ni kuweza kupata komenti yako na mimi niweze kupita niweze kujua yes, mashabiki wa Top Mastory wanatufuatilia zaidi. Hii hapa ni Top Mastory, mimi naitwa African Voice. Bye bye.